Na Nasibu Abdul Diamond Platnumz alituambia kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy na vitu kama hivyo. So tukawa tuna hilo tumaini la kwamba msanii wetu kutoka Tanzania atakuwepo pale kwenye Grammy kwa sababu alikutana na P Diddy. Nini cha kusema bwana Dudu Baya?
Atakuwepo na atachukua, sio atakuwepo tu.
Atakuwepo na atachukua.
Sasa uliyekuwa unamtegemea yuko jela, yuko rumande, yuko mahabusu. Sasa atakusaidia nini? Shani P Diddy sasa hivi anateseka kiakili, anateseka kiroho na kimwili, yaani ni vitu vitatu. Nikupiga hata risasi sasa hivi utasikia tu maumivu pa, lakini ukishakata roho yale maumivu yanafanya nini? Alafu mimi nikienda jela mimi nakuwa na maumivu mara hizi, yaani kiakili, kiroho na kimwili, yaani hivi vyote vitatu vinafanya nini? Vinateseka. Ndio hayo mazingira alionayo R. Kelly, ndio hayo mazingira alionayo P Diddy, wakina Tupac, wakina Notorious wamepumzika kwa amani. Shanaelewa vizuri. So kipindi yeye labda anatarajia kwa msaada wa P Diddy kama alivyofanya kwa Burna Boy. Sasa P Diddy naye akajikuta yuko kwenye matatizo. Shanaelewa. Kwa hiyo
Kwa kukusaidia
yuko jela sasa.
Lakini sinasemekana kwamba Puff Daddy aka P Diddy wana network kubwa sana. Kwa hiyo kama alikuwepo kwenye listi, why not?
P Diddy sasa hivi na wanaye wote wanawaza namna tu P Diddy ya kutoka, wawazi tena mambo ya muziki. Ushana, kwa sababu P Diddy hata akifungwa sasa hivi jela kwa kashfa alionayo, sababu hata P Diddy sasa hivi kusikilizwa tu, kwa sababu P Diddy kabla hajakamatwa nyimbo zake zilikuwa zinasikilizwa Marekani 80%, lakini toka hizi skendo zipoibuka hasikilizwi popote. Ushanaelewa, kutokana na hizo kashfa na ukatili na unyama aliyoutenda. So P Diddy hata atoke, sidhani kama ana, yani labda atoke asafishwe kwamba is innocent person, ndo anaweza akatoa hata album watu wakamuelewa, lakini hawezi tena kwenye muziki, hawezi tena kwa ile kashfa. Wenzetu wako ushanaelewa vizuri, mpaka watoto wanakuchukia. Ushanaelewa vizuri, wakina mama wanakuchukia, watu wanakuchukia, dunia inakuchukia. So hata hiyo Bad Boy haiwezi sasa hivi ikaanza kuinua wasanii, hiyo Bad Boy ya P Diddy, na watu wakasikiliza muziki kutoka Bad Boy.
Okay.
Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye music industry Bad Boy ni P Diddy na watu wake wamekufa kwenye music industry, labda ifunguliwe lebo kwa jina jingi, sio Bad Boy. So naweza nikasema kwamba wana wa P Diddy washikaji zake wako bize na bwana ili aweze kutoka jela. Yes.
Wako busy weze na Grammy.
Hawako bize na Grammy, hawako bize.
Sawa. Kabla hatujahama, sawa, nataka hapo hapo tubaki Marekani. Tumeona uchaguzi umeisha. Bwana Donald Trump amekuwa rais tena, aliwahi kuwa na sasa hivi ameingia tena, amerudi Ikulu kwa mara nyingine, na sera zake zimekuwa ni sera fulani hivi. Najua wewe ni mtu wa siasa pia unafuatilia siasa. Sera zake zimekuwa ni sera fulani hivi kavu sana, kwa sababu yeye anakwambia ataibadili, yani ni kama vile anaona Marekani hawana maendeleo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambaye anachukizwa sana na mambo ya ushoga na vitu kama hivyo. So kuna baadhi ya watu pia nimeona kama mtoto wa Elon Musk amedai, kwa sababu alijibadilisha jinsia, amedai kwamba ataondoka pale Marekani kwa sababu anahofia usalama wake, kwa sababu Trump aliwahi kusema hivyo. Kwa namna ambavyo unaona nchi ya Marekani, namna ambavyo wanaendesha kuanzia uchaguzi wao mpaka rais mwenyewe, namna ambavyo anakuwa anazungumza na wananchi, unahisi tunaweza tukajifunza nini sisi kama Watanzania?
United States of America kwanza haipendi taifa ambalo halina demokrasia. Kwa hilo naiunga mkono Marekani kwamba kama taifa halina demokrasia huwa wanaingilia kati, kwa sababu upande wa demokrasia wao kweli 100% wako vizuri kwenye nini? Kwenye demokrasia. Wanafanya uchaguzi bila magomvi, bila kutukanana, mpaka mshindi anapatikana, aliyeshindwa anapiga simu kumpongeza mwenzake. Hapa sisi watu wanaenda mahakamani hata kama amegaragazwa sherehe, wanaenda wapi? Unaona Mozambiki sasa hivi kuna watu wanaandamana, kisa yule mpinzani kafanya nini? Kashindwa. Mnaona Raila Odinga kila siku anataka Ikulu pale Kenya, anagaragazwa, Lakini anaanzisha nini? Maandamano. Rais hajamaliza miezi 6, wewe unataka maendeleo. Hajamaliza hata kupanga baraza lake la mawaziri vizuri, wewe unataka maendeleo, unataka mabadiliko. Ni lazima wenzetu kwamba kashinda Trump, so Democrat chama cha kina Kamala Harris, kina Obama wanampa nafasi sasa, shanaelewa, ongoza na wenyewe wakijipanga, uchaguzi unaofanya nini unaokuja. Hiyo ndio maana ya demokrasi. Hayo mengine, kwanza namuunga Donald Trump mambo ya ushoga, nimempenda sana kwa sababu Amerika ni taifa la Kikristo. Nimependa sana hiyo. Hawa watu mimi nawachukia sana pia. Shaelewa. Na mimi nilikuwa napenda Donald Trump afanye nini? Ashinde. Yaani mimi nilikuwa upande wa Donald na nilifurahi sana nilivyokuwa naona anavyomburuza Kamala Harris. So big up kwa Donald Trump. Hilo la ushoga nampa big up. Jingine ambayo alizungumzia kumaliza vita vya mashariki ya mbali pamoja na hiyo ya kati huko pamoja na Ukraine, kwa sababu alisema kabisa Zelensky anakuja hapa anachukua mabilioni ya dola kwa sababu ya vita. Yeye haoni, yani sababu ya wewe hiyo vitu unakuja kuchukua hela hapa ya nini? Kwa mimi naamini Donald Trump akishaapishwa, yule Zelensky hawezi kwenda Marekani kupata chochote. Atahakikisha kwamba yeye asikilize, wewe dogo, tulia, kwa sababu sasa hivi Ulaya wanaumia sana, kwa sababu Ulaya huwezi kuishi bila gesi, huwezi kuishi bila mkate, na nchi zinazoongoza kwa kulima ngano ni Ukraine na nani na Urusi, na yenye gesi nyingi ni Urusi, mafuta ni Urusi. Sasa Urusi sasa hivi mafuta anamuuzia India na Mchina, alafu nchi za Ulaya ndo zinaenda kununua tena wapi? Kwa India. Umeona huo mlolongo sasa? Kwa hiyo vita vya Ukraine vimeathiri mpaka wapi? Mpaka Afrika. Vinapiganiwa kule, lakini mpaka Afrika. So mimi namsupport Donald Trump kwamba anaenda kuimaliza ile vita, lakini wangeingia wakina Kamala Harris, angeendeleza mwendo ule ule wa Joe Biden kumsupport nani? Zelensky, rais wa Ukraine. Yeah.
Sema jamaa, kuna sera yake moja amesema kwamba wanahisi watu wengi ndio imempitisha hiyo ya kusema kwamba ataruhusu bangi.
Amna, bangi ilisharuhusiwa. Ah, bangi hapana, bangi ilisharuhusiwa, kina Snoop Dogg wanavuta, sinauzwa supermarket bangi.
Achana na hiyo, kuna hiyo official kabisa president amepitisha.
Ah, yani bangi ilishapitishwa kitambo, inauzwa madukani kama sigara.
Okay.
Yeah, inauzwa kama sigara bangi. Kwa hiyo sio swala la yeye ndo atakapisha, imepitishwa toka kipindi cha Joe Biden. Kwa hiyo inauzwa kama unavyoenda dukani kununua sigara. Yeah.
Sawa. Tuame sasa Dudubaya. Mtandaoni kuna mambo mengi sana. Kuna watu ambao wanajitokeza wanafanya vitu vyao na vitu kama hivyo. Kuna kijana anaitwa Chief Goodlive. Kila mtu amekuwa akicomment. Kuna watu wana comment vibaya kuhusiana na yeye na kuna watu ambao wana comment vizuri kuhusiana na yeye. Kuna wafuasi ambao wanakubali harakati zake, lakini kuna watu ambao wanaona kama vile ni tapeli. Kwanza nataka najua ushawahi kukutana na video zake za utajiri na vitu kama hivyo. Wewe binafsi ukiona kijana kama huyo mtandaoni, unamweka kwenye kundi la kuhamasisha au kwenye kundi la kupotosha?
Nimesha kusema mimi simjui wala simfahamu, yani face to face. I never met him. Namuona tu kwenye mitandao, so nikisema ni fake, ni tapeli.
Kupotosha.
Nimesha kusema mimi simjui wala simfahamu, yani face to face. I never met him. Namuona tu kwenye mitandao, so nikisema ni fake, ni tapeli, nitakuwa natenda dhambi, kwa sababu ni mtu ambaye simjui, simfahamu. Mimi siku zote nilivyolelewa na wazazi wangu, nilivyolelewa na Mwenyezi Mungu, kama Jay kuna kitu kibaya nakijua na kupitia kama upepo. Yes, na huwezi kujitetea, ila mpaka niwe nina evidence 100%. So mimi huyu dogo simjui, simfahamu. Kwa hiyo kama yeye ni tapeli, wanaosema ni tapeli, basi labda wanamjua. Ushanielewa? Kwa hiyo Yeye anavyoonyesha hela, anasema yeye ni mganga, sijui ni nini, mambo mengi nini nini ya Freemason na vitu kama hivyo. Yeye hiyo ni imani yake, acha na mimi nibaki na nini. Yes, kwa hiyo kuna watu wana pesa lakini hawajionyeshi, na kuna watu wana pesa kidogo tu lakini wanapenda kufanya nini? Kujionyesha. Hapa mjini hasa Dar es Salaam, ukiwa na akili fupi kama ya panzi utateseka sana, sababu ukija tu sasa hivi unakuta leo si ni Jumamosi, kuanzia jana Ijumaa utakuta masista du, kila sister du ana drive, wanaenda sehemu za starehe kudanga, wana vigari hivi vya ST, wengine wamekodisha magari makubwa kidogo Prado, kwa sababu wamechanga hela, wako kama sita. Wakishuka sehemu, unajua watoto wakishua hawa, kumbe ile gari wanakodisha. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam kuna mchezo, mtu anaweza akakodisha gari siku 10, ushanaelewa, labda gari 40,000 kwa siku, mafuta ya kwako na hilo gari unakaa nalo nyumbani kwako. Kwa hiyo hata neighbors, majirani wanajua hilo gari la nani, la Juma. After 10 days unarudisha, unagewa jingine. Jirani akikuuliza unaweza ukamwambia ile nimeuza, nimenunua jingine, kumbe unaishi kwa kukodisha gari. So sasa unakuta msichana akiwa mbona wenzangu wana drive, kumbe wenzako wanakodisha, wanadanga, wanakodisha magari. Hata vijana wa kiume wanakodisha magari. Kwa hiyo hizo fake life, na ndio maana unaona kwenye mitandao hata wasanii mtu ana post na miliki V8, wakati V8 kaenda tu kwenye yadi ya jamaa kachukua pale kajiposti na nini, watu wote mpaka vijiji wanajua je ana V8 na nini. Ndio hizo fake life. Watu wanaishi kwenye apartment, kapanga vyumba viwili pale, lakini anarekodi ile apartment lote, swimming pool. Ile swimming pool ni ya public yote mnaoishi pale, lakini yeye anajirekodi ile swimming pool kama ya kwake. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo Dar es Salaam watu wanaishi fake life. Kwa hiyo usipokuwa makini utakuwa unaumia roho asubuhi, mchana, why not me? Kwa nini wao? Kumbe hawana lolote. Ishara vizuri. So akili kumkichwa.
Hapo umezungumza kwamba kuna watu wana hela afu hawaonyeshi mali zao. Juzi kati alikutana na tajiri Lugumi, unampata lakini Sasa Lugumi alikuwa na kijana Chief Godlove, wakakutana nyumbani kwake na Lugumi alionyesha magari alionayo na vitu kama hivyo, na story ikawa kubwa sana.
Lugumi namfahamu.
Imekuwaje huyu kijana amekutana na Lugumi? Kwa wewe unapomfahamu Lugumi kwa uchache, unamfahamu kama mtu wa aina gani?
Lugumi namjua tu ni mfanyabiashara. Unajua mimi ama ma PDJ mimi waga niko nao mbali sana. Si wakina Papa Msofe, si wakina nani nani nani, si yani mimi nasikiaga tu sijui nani Jack Pemba, sijui nani, yani nasikiaga tu majina. Sometimes naweza nikaenda sehemu za starehe, ndio mtu anaweza kwambia ndio yule pale, ushanielewa.
Ndio yule.
Kwa mfano kama Jack Pemba, mimi nikutana naye, tulikuwa tunacheza movie na Aunty Ezekiel inaitwa The Mask. Tulikuwa tunashutia Belinda Beach. Wakati huo alikuwa ni bwanake na Aunty Ezekiel. So alikuja location. Sasa ndio baadaye Aunty Ezekiel ndio akanitambulisha huyu ndio Jack. Lakini siku zote anaimba kwenye mabendi Jack Pemba, Jack Pemba.
Haujui.
Simjui, ndio nikamuona siku hiyo. So mimi nikienda sasa ndio huyu Lugumi. Na Lugumi nilimuona wapi? Karibu na ubalozi wa Ufaransa kwa Okta kule. Nilienda na bla zangu kwenda kumwagilia moyo na kula pale, ndio bla zangu anawajua. Ndio anaitwa Uncle Sam. Uncle Sam wanajuana na Lugumi na nini na nini, wanajuana wenyewe pale kwa sababu ile bar wanakaga washua washua nini watu wa serikali. Kwa hiyo akawepo pale. Kwa hiyo ndo akaniambia huyu ndio Lugumi. Ah, okay. Kwa hiyo kwa mimi hawa watu wenye hela hela hawa mimi waga niko mbali nao sana.
Sawa sawa.
Yeah.